Yeah, last night nilikuwa nimeona another news, another Kenyan mwenye alikuwa kidogo hangiwe huko area za Saudi Arabia, alikuwa at least ameachiliwa, amelipiwa deni ya pesa mob, yani 1 million USD. The current exchange rate ni 129, so up to 129 million Kenya shillings. God damn. Msee si atakuwa anaishi life expensive kweli. Okay, huyu msee mwenyewe anaitwa Steve. Steve alikuwa amededisha msee hizo side za Saudi Arabia back in 2011. Na ilikuwa hiyo kesi yake ilikuwa imeendelea. Apparently alikuwa ako sentenced kuhangiwa last year 2024, but somehow familia yake iliweza kuplead na government team msongeshe time waweze kulipa hiyo do. Juu sasa the thing is hizo sides kama umefanya hiyo mess, familia inaweza itisha pesa kibao sana yenye wanafeel kama ita cover up mse mwenye ulidedisha. Let's say umeua firstborn tuseme kwa familia, the parents and the remaining siblings wanakaa chini wanasema, sisi ulidedisha huyu msee, sisi tupe this amount, let's say tupe 1 billion tukusamee, ama ukutane na kamba. So I think that's what happened to Steve. Alikuwa supposed kupatana na kamba hizo side za Saudi last year, but yeah, waka manage kuipush to this year juu pia Mudavadi kuna time alikuwa ametokea alikuwa supposed kumtetea as the government acting CS foreign affairs, lakini aliposikia hiyo story aliitisha besheni akasema, nisaidie kabesheni kadogo, pia mnisaidie na maji kidogo ya kunawa. Walinawa hiyo story, walijitoa mbaya sana. Kidogo jamaa alikuwa kidogo apatane na kamba last year, but good thing hiyo sentencing yake ilikuwa postponed to this year. And yeah, Hassan Omar walijitokeza with his group, I don't know ni akina nani hao, the Muslim wanajiita the Muslim group of whatever, manze wakaraise hiyo do na wakalipa the family, so the guy will be free. He's already free probably, na atakuja mtaani. Imagine that money, it's crazy money, like 129 million. Yeah, it's a lot of money. Yeah, but again, someone is dead, so there is no amount of money itarudisha back life. The same way there is no amount of money inaweza nunua freedom. Like ukiwa umeshikwa uko jela, uta realize there is no amount of money that can be equal to freedom. Freedom is priceless. So yeah, what is the take home? Okay, before I say what is the take home, Nduta, Margaret Nduta also alikuwa Vietnam. Alikuwa supposed kudedishwa I think 2 weeks ago or like a week. I don't think niko na any update. The government haijapeana update on kenye kilimfanyikia. If anyone knows, ninge appreciate yenyewe kujua juu mimi hata nilimake a video about it, nikauliza what happened to Nduta. To be honest, sijapata feedback. So yeah, like a take home is ukikuwa kwa hizi nchi zingine za huku nje manze, huku wase udedisho, kuna zile makosa ukifanya unakutana na kamba. Yeah? Kuna zile makosa ukiua mtu pia utauliwa. Wanasema ukiiba mkono inakata. Ukiwa mtu utauliwa. Ukicheat, utazip, no, hautazip. Watakudivorce. Yeah? So yeah, if you ukirape msee utakutana na kamba. Yeah? So hizi stories za tu hasira hasira huko mtaani, una misbehave, una fight. Once you are out of the country, Kenya, I think tunafaa to manage hasira zetu na pia to manage vile tuna relate na wasee juu these are different people, and also rules Rules za huku ni kinda strict. Unajua si tumezoea mtu akiiba huko Kenya, especially watu wadosi, unaweza iba u misbehave around, unaweza dedisha msee na bado ukuwe MP or governor or whatever. So yeah, hapa nje ni different. Hizi countries zingine especially za Asia wanakuanga na dead sentence, wanaweza kuhukumia kifo, na hiyo kifo utahangishwa, utakutana na kamba, na si ati ni chocha. Mi nishaona some of them.